Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Mr. D kutoka CMB Bright TV. Na leo tuko na mchongo huu hapa. Hivi unajua ukidownload application ya Twenzetu app unaweza kuwa rahisi kabisa na kufanya mambo yako kiurahisi kabisa na smart, kwa sababu Twenzetu app unaweza ukabook. Yaani unaweza ukafanya booking mwenyewe alafu kesho asubuhi ukapata gari. Yaani unaweza ukasafiri leo, kesho chana na mabasi wewe. Twenzetu app ndio habari ya mjini, si ndio bwana? Nyuma pazia ni director Pazi. Bwana, mambo vipi?
Kama kawa brother vipi?
Kwema. Naona mchongo ndio huu hapa.
Bwana brother.
Da, duka limependeza blaza, hongera.
Asante brother, mdogo mdogo bwana.
Si ndio?
Bwana.
Sasa nataka nikuulize swali. Unajua leo ni Eid eh? Kweli?
Leo Idi leo.
Sasa mimi nataka nikuulize swali langu la mchongo kutokana na Eid. Hivi kati ya Minda Nyeusi na ex wako utamchagua nani?
Mimi nachagua milinda nyeusi.
Minda Nyeusi. Ex wako alikufanyaje?
Hayo mengine sitaki kuelezea.
Basi fanya hivi. Fanya hivi. Da. Pole sana.
Asante brother.
Haina noma. Oya, mchongo ni huo hapo. CMB Bright TV leo iko mtaa kwa mtaa na leo tuko na mchongo. Kipindi chetu cha mchongo. Unajua kipindi chetu cha mchongo? Tufuate. Mchongo kama mchongo. Shehe huyo hapa tumemwona shehe. Shehe. Shehe, asalamu alaykum shehe. Naomba niibe muda wako kidogo. Shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Salama. Leo Idi shehe.
Naam.
Kweli kabisa.
Ehe.
Unaionaje Idi ya leo?
Ni mzuri.
Sasa mimi hiki ni kipindi cha mchongo kutoka CMB Bright TV.
Ndio.
Naomba nikuulize swali moja tu la kizushi lakini samahani eh.
Ndio. Haina shaka. Haina shaka.
Kweli uko tayari?
Nitajibu hichi basi.
Sawa sawa shehe. Nataka nikuulize hivi, kati ya ukiwekewa mirinda nyeusi na ex wako utachagua kipi?
Mirinda nyeusi.
Na ex wako
Alex wangu bora zaidi.
kuliko mirinda nyeusi. Asalamu alaikum. Kaifa. Huo hapo mchongo, shehe amejibu ex ndo wa muhimu hiyo hapo hivi. Mzima dadangu.
Mzima.
Samahani, naomba nikuulize swali. Hivi kati ya minda nyeusi na ex yupi mtamu?
Minda nyeusi.
Wacha daivo kwa baridi kishuka.
Eh.
Ina.
Ndio.
Kwa nini ex sio mtamu?
Ah, sijawahi kuionja.
Hii kweli. Hujawahi kuionja ex?
Eh.
Ex kabisa, ex wako yani wa mapenzi hujawahi kumuonja. Hatari. Oya, mchongo huo hapo tuondoke. Unaitwa nani blaza?
Naitwa Samiri Peter.
Okay, Samiri Peter, mimi nataka nikuulize swali langu la mchongo.
Uliza.
Hivi kati ya mirinda nyeusi na ex wako utachagua kipi hapo?
Mirinda nyeusi.
Ukumbuke leo Idi,
Hey, mirinda nyeusi.
mirinda nyeusi tamu, si ndio? Ex wako alikufanya nini?
Ah, jao sana yani.
Wanawake jao eh. Da kweli bana. Blaza fanya hivi blaza. Hiyo hapo blaza. Na swali letu la mchongo, tuko mtaa wa Bunju. Mabwepande, tumemsimamisha bodaboda. Tunataka tumuulize dada yetu swali la mchongo zuri kabisa. Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima dadangu.
Mzima.
Bana, hii ni CMB Bright TV, tuko na kipindi cha mchongo. Sema mchongo.
Mchongo.
Mchongo. Sema bana.
Mchongo.
Mchongo. Sasa nataka nikuulize swali. Leo ni Idi, unajua hiyo?
Mm.
Na swali langu la Idi leo ni kwamba kati ya mpenzi wako na ex ukaekewa mezani, si ndio? Wewe utachagua ipi?
Yaani
Angalia kamera, angalia kamera. Kati ya mpenzi wako na ex wewe utachagua ipi?
mpenzi wangu.
Mpenzi wako, si ndio?
Mm.
Na nataka nikuweke swali lingine, kati ya ex na mirinda nyeusi utachagua ipi?
Okay, Mungu.
Nini tena?
Chaguaje ex?
Wakati mirinda nyeusi tamu. Mirinda nyeusi ya baridi ukipata na chips yai.
Hamna bana.
Ila ex amekuumiza.
Wa nini?
Fanya hivi kwanza moyo wako, fanya hivi moyo wako. Fanya hivi. Ah, pole sana dadangu. Oya, boda boda umetisha sana. Bwana, tuko hapa mimi nikiwa kama Mr. D, niko CMB Bright na kipindi hewani ni Mchongo. Sema mchongo. Na mchongo utakuwa ni kila siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa.
Tembelea sehemu mbalimbali. Yani ukitaka kutupata unaweza ukatupigia simu, lakini pia unaweza ukatutag au kuweka comment yako pale pale katika Instagram au YouTube tuweze kuja mtaani kwako. Na swali letu la leo la mchongo ni kwamba je, kati ya mpenzi wako na milinda nyeusi tukiweka, wewe utamchagua nani? Hivyo yani, this is CMB Bright TV. Nimeona msichana mzuri anapita bana, ni noma sana, anaenda kule. Aya bana, nimepata bebe leo, mtoto mzuri mlaini mlaini. Mambo mzima, wewe mzuri, sema asante bana.
Poa, habari? Mzima. Asante. Asante.
Hiki ni mchongo, kipindi cha mchongo kutoka CMB Bright TV, na leo ni Idi, si ndio?
Ndiyo, ni Idi.
Nataka nikuulize maswali matatu tu mama ete, sawa eh?
Sawa.
Sasa nataka nikuulize swali langu la kwanza. Nikikuweka Idi ya leo, nikikuwekea milinda nyeusi na ex wako utachagua nini?
Mirinda nyeusi.
Milinda nyeusi.
Nyeusi. Nyeusi.
Asante, umetisha. Swali langu la pili, nikikuwekea ex wako na chapati utachagua kipi?
Chapati.
Chapati. Sawa. Na swali langu la tatu, nikikuwekea mpenzi wako sawa wa sasa sawa na chapati sawa na ex wako utachagua kipi?
Mpenzi wangu wa sasa.
Kana fundi hatari eh?
Noma noma.
Anakupeleka kunako unyama ni mwingi.
Unyama mwingi.
Swali la mchongo bana ndio hilo hapo. Uko na mtazamaji wako amna mtazamaji, mtangazaji, si ndio?
Mtangazaji.
Mtangazaji. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Baridi mimi mzima.
Kamshange.
Ah, kamshanga.
Hiki ni kipindi cha CMB Bright. Ni mchongo, sema mchongo.
Chongo.
Mchongo.
Mchongo.
Sasa mimi nataka nikuulize swali moja la mchongo.
Ndio hapo wenyewe uliza hapo wenyewe.
Ukiwekewa chapati na ex wako utachagua nini?
Nikiwekewa chapati na ex wangu. Ah, wewe mimi nakula chapati bwana.
Unakula nini?
Chapati.
Unakula nini?
Chapati.
Chapati.
Eh.
Chia bwana wangu, nimemkuta mwamba anakula hapa na nikamuuliza swali ya kuchukua chapati na ex wake anachagua nini, akaambia anachagua chapati.
Eh.
Fanya hivi, fanya hivi.
Eh.
Pole sana mwanangu, ex wanauma.
Ah, we kwangu mimi haumi, chapati zinauma. Asikwambie mtu kuhusu chapati. Ah, we utanitoa roho kuhusu swala.
Mchongo chapati maharage.
Ah, so chapati maharage, chapati utumbo, utumbo wa ng'ombe.
Bwana, hii ni kipindi cha mchongo CMB Bright TV, tunaenda kwingine. Idi Mubarak.
Ah, Mungu anasaidia.
Naona kabisa mchongo ndo huo hapa. Hiki ni kipindi cha mchongo kutoka CMB Bright. Nataka nikuulize swali moja. Uko tayari?
Yeah.
Mimi nataka nikuulize hivi, kati ya ex wako na milinda nyeusi ukiwekewa meza moja. Sawa eh? Ukiwekewa meza hii moja, sawa eh? Utachagua kipi?
Mirinda nyeusi.
Da. Ex wako alikufanyaje blaza?
Ah, huyo bwana hafai, hafai, hafai.
Ex wako hafai?
Hafai bora.
Fanya hivi basi, moyo wako fanya hivi. Pole sana blaza. Mchongo ndio huo hapo. Check it out. Leo ni Idi blaza, si ndio?
Ndio.
Wewe ushampa mpenzi wako chochote kuhusu Idi?
Yapo, vipo vingi tu.
Umempa?
Nimempa kweli.
Bana, hiki ni kipindi cha mchongo kutoka CMB Bright TV na nataka nikuulize swali la mchongo, si ndio?
Ndio.
Leo bwana, nikikuwekea ex wako na mlinda nyeusi utachagua nini?
Ex wangu na milinda nyeusi. Nitamchagua ex wangu.
Ex wako.
Ndio.
Ukumbuke mlinda nyeusi ya baridi.
Sawa, ndio.
Ya baridi, yani ukichai kuweka na chips rojo pale hivi. Ya baridi kweli kweli inafoka.
Ndio, naelewa. Lakini nitamchagua ex wangu.
Kwa nini ex wako?
Sasa siwezi kumfananisha ex wangu thamani yake na milinda nyeusi, ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo nataka niambie kwa Yesu, kwa sasa hivi una mpenzi mpya.
Yapo, naye mpya.
Unampenda?
Nampenda kweli.
Basi mpe shout out hapa kwenye kamera.
Eh?
Mwambie unampenda. Mtaje majina matatu. Asante. Kama mwanaume ametisha sana, ndio hivyo mchongo wa leo huo hapo hivi. Mambo.
Poa.
Leo Idi dadangu eti.
Ndiyo.
Mimi na swali langu la mchongo unalijua?
Silijui.
Nikuulize kwa hilo swali la mchongo. Uko tayari?
Ndiyo.
Kweli dadangu?
Ndiyo.
Hivi nikuulize swali.
Mpenzi wako wewe ashakununulia pitu?
Hajawahi.
Kwa nini sasa?
Hilo swali lako la kizushi.
Angalia kamera, swali langu la kizushi kivipi? Pedi hajawahi kukununulia.
Mara nyingi anunulia paketi ile.
Lakini pitu hajawahi.
Sijawahi, binafsi siipendi.
Wewe hujaitumia pitu?
Sijawahi.
Kweli?
Kweli.
We nini wewe? Huyo ananirusha eti hajaitumia vitu. Mchongo hapo, oya director twende kwa dada hapa hivi. Ah, tulia basi, relax, relax. Tuko live, relax. Sawa. Ah, vuta pumzi. Vuta tena. Sasa usivute mafua, sawa, vuta pumzi. Sawa. Sasa mimi nilikuwa nataka nikuulize swali.
Mm.
Swali langu liko hivi, na swali langu la mchongo moja tu. Uko tayari kulijibu?
Nipo tayari.
Kweli?
Nipo tayari.
Hivi wewe si una mpenzi?
Ndio naye.
Ashakununulia pitu?
Hapana.
Angalia kamera kule. Hajawahi kukununulia vitu?
Hapana.
Pedi.
Kawai.
Pedi ashawahi. Sio hajawahi, yani ashakukutumia hela kabisa kanunue au ndio hivyo tu.
Anatumia hela.
Kwa hiyo hajawahi kukuletea. Kweli?
Ndio.
Kwa ila huku kwingine fresh.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.